Hamdi Miloud Peter Passion, kocha huyu wa Yanga, mchezo wa kwanza anakuwa kwenye jukwaa, Yanga ikishinda mabao 6-1 dhidi ya Ken Gold. Mchezo huu wa pili wanakwenda kucheza na JKT away ugenini. Kocha anatamka na kusema kwamba plani yake kubwa ni kuiona Yanga inashinda mabao mengi zaidi wakianza na huu mchezo wa leo. Kwanza hebu tuanzie hapo, tukimwangalia huyu kocha Miloud leo tunaona kabisa kwa 100% kikosi anakipanga yeye, ama yeye atakuwepo kuwakilisha tu kwa sababu ndiyo kocha, lakini bado majukumu pengine yakawa chini ya kocha Molin. Lakini pia anazungumza anataka mabao mengi. Hii ni JKT, inawezekana anachokitaka na kwa nini anataka mabao mengi
Yeah, kwanza inawezekana kupata mabao mengi, lakini yeah, inawezekana.
mbele ya JKT?
It's football.
Yaani kuanzia manne, Jenerali Isamuhyo.
Mabao mengi yanaanzia mawili, yaani wingi unaanzia mbili, ni mengi.
Kwa hiyo hata wakishinda mawili watakuwa wameshinda mengi, kwa sababu wingi unaanzia vitu viwili.
Yes.
Kwa hiyo kocha anataka mabao manne, mabao mengi kasema.
Angesema idadi kwamba anahitaji magoli 9.
Ila kasema mengi zaidi, anataka mabao, anataka idadi ya mabao mengi zaidi.
Yes, mengi zaidi anakuhakikishia kupata alama tatu muhimu, lakini mabao mengi ni kuanzia mawili unaweza ukayapata.
Ndio. Okay.
Lakini kuyapata mabao mengi zaidi inahitaji pia wewe umeuapproach vipi mchezo, namna ambavyo umeingia kwenye mchezo, ulivyotamani kucheza kwenye mechi hiyo na wapinzani wako.
Ndio. Ndio. Wapinzani wako.
Huwezi kuja tu kasema bana nahitaji kupata magoli mengi ikiwa huna mbinu bora. Lazima ujihakikishie mbinu bora hata kama una wachezaji muhimu.
Ndio, ndio.
Ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ndio uwanja wenye pitch kubwa Tanzania.
Ndio.
Watu ile wanasahau. Kwa hiyo kama hizo, yes, yani vipimo vya uwanja ni vikubwa kuliko viwanja vingi hapa Tanzania.
Ndio uwanja wenye pichi kubwa. Uwanja.
Sababu ule una mita 100 na,
Umeuona wa Kirumba na ule wa Jamhuri Dodoma, lakini umeviona vile?
yani ukubwa wa uwanja tupimi majukwaa.
Sio majukwaa, nazungumzia pichi.
Pitch. Yes, pitch.
Kirumba unautazama vizuri la.
Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo vipimo vyake vinasoma 110.
Ndio. Okay. Okay.
Umenielewa? Yaani 110 huku ni 60 kama sio 65 kwenye upana, yani mapana ya kona mpaka kona.
Ndio. Ndio. Kona.
Yes, kwa hiyo ni uwanja mkubwa. Kwa hiyo wakati una plani kutengeneza mbinu zako, kuna mtu anafanya mazoezi pale na ujua ule uwanja vizuri.
Vizuri kuliko wewe
Kwa wakati wewe umezoea kuufinyia katikati, si ndio?
kuufinyia katikati. Unaufinyia katikati, unaufinyia kwa ndani kidogo.
Vyovyote tu vile, si ndio? Unaweza ukafinyia kwa ndani, alafu wenzako wanautanua uwanja.
Ndio.
Kwa wakati wanautanua uwanja, wewe unajikuta umefinya kwa ndani, space inapatikana kubwa, wanapita.
Ndio. Umeona sasa?
Umenielewa?
Ndio.
Pale wana mtu mmoja anaitwa Ismail Azizi Kada.
Vijana wanacheka, vitu vya kifundi hivyo mnapewa. Ndio.
Watulie ni wape elimu ya mpira.
Wape vitu vya kifundi.
Tumetulia, tumetulia.
Pale wana mtu anaitwa Ismail Azizi Kada
Yes.
Ndio.
ambaye ni mzuri sana kutokea kwenye winga zote. Sawa. Hizi space ambazo nimekuambia kwamba wakati mawinga wa Young Africa wanafikiria kufinyia ndani, si ndio?
Ndio.
Wajue kabisa kwamba kuna huyu anaitwa Ismail Azizi Kada ambaye yeye anapenda kutanua.
Yeye anapenda kutanua.
Kufinyia nje.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo wakiingia kucheza kwenye hii mechi wanapaswa kuwa na umakini zaidi.
Ndio. Okay.
Sasa unaendaje kuapproach mchezo?
Ndio.
Una plani nini?
Ndio.
Umefikiria nini kichwani kwa kocha? Kumbuka kwamba JKT Tanzania wana kocha anaitwa Ahmed Ali.
Ndio. Ndio.
Mbali na kuwa ni mwalimu, ni mchambuzi mzuri wa matukio ndani ya mchezo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa kama ni mchambuzi mzuri wa matukio, maana yake utegemee kuona mbinu ambazo labda zitamwangusha na quality players, lakini kwa namna ambavyo anaupenda kuapproach mchezo, ni mwalimu ambaye anaweza kugenerate kitu ndani ya mchezo ndani ya dakika 90.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa wakati Melody kocha wa Young Africa anajaribu kutengeneza falsafa yake kupata matokeo magoli mengi kama alivyotaka yeye.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Atikumbuke kwamba mwalimu anayekutana naye ni Ahmed Ali ambaye anaweza kustudy mchezo na akachange formations.
Na anaongea tu anataka mabao mengi kwa sababu aliona iliwezekana kwa Ken Gold akiwa jukwaani ndo anatembelea upepo, au unaona tu anaongea kwa sababu anajua ana watu wa kumfanyia hivyo.
Kaka, wale Ken Gold wameshachoka.
Ni dhaifu hali, ni nyaka nyaka, yani maututi.
Yani ile Ken Gold kucheza na Yanga ni dhofo la hali, kwa sababu walikuwa wanategemea wale waliowasajili wangecheza kwenye ile mechi.
Ndio.
Kwa unapoenda alafu na wakosa, lazima tayari mwili wako tu unaingia baridi.
Ndio. Pigo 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 pigo.
Kwa hiyo labda Ken Gold hii inayocheza na Fountain Gate inaweza ikachange.
Ndio. Naweza ikachange.
Lakini yes, lakini kwa ile Ken Gold na Yanga kulinganisha, yani sasa uchukue jiwe ulitupie yai.
Sasa huyu kocha wa Yanga unamuona kweli leo yeye ndo akipanga ile squad au bado ataambiwa mzee tulia kwanza zoea mazingira?
Alisha train na timu kaka. Yani mechi ya Ken Gold day 1 amefanya mazoezi na timu, ameiona timu.
Kwa anaweza akapanga kwa hiyo kikosi cha leo pase anakipanga yeye.
Ndio mwalimu wa timu.
Kuna ile kuwa mwalimu lakini unakuwepo tu. Tulia kwanza, mechi tatu nne zipite.
Yaani akifungwa amefungwa kocha Melody. Akishinda ameshinda Melody. Hata kama unapangiwa kikosi na kiongozi gani, tunakujua wewe ndio mwalimu, unatakiwa upange kikosi. Kwa nini upangiwe?
Okay.
Yaani wewe kwa nini upangiwe kikosi na wewe ni mwalimu?
Bana,
Hakuna maana ya kuwepo mwalimu sasa kama unaweza kupangiwa kikosi na mtu ambaye sio mwalimu.
Ukitazame kwa haraka haraka hii mechi unaona kweli ina mabao mengi
ya Yanga na JKT.
Yaani unamwona Yanga akichomoza kweli makucha mabao yale kabisa, mechi 2 goli 10, Kagera 4, Ken Gold 6.
No, hapana. Hii mechi haina magoli mengi.
Haina magoli mengi.